Sisi Tusumke Group tumeweza kuwa kinara wa ufugaji bora mwaka 2019 2020 kupitia mnyororo mzima wa ufugaji wa kuku. Lengo ni nini? Maana ya mnyororo wa thamani wa kuku ni kwamba sisi tunatotolesha vifaranga. Baada ya kuwatotolesha wale vifaranga, tunamuuzia mteja. Baada ya kumuuzia mteja, tunamsimamia kwa maendeleo ya ufugaji wake wa kuku. Lakini pia kwa wafugaji tunachukua yale mavi ya kuku tunatengeneza mbolea. Mbolea hiyo inaitwa Violet Farm, ni kampuni ya mama mwalimu mstaafu ambaye kwa sasa ni marehemu, na mimi ndo msimamizi wa ile mbolea kama mtaalamu wa kilimo. Wafugaji wetu baada ya kununua vifaranga tunawasimamia hadi kwenda sokoni. Lakini pia tunatumia njia ya kisasa ya kutengeneza roko cage ambazo ni zinakurahisishia mfugaji kutumia eneo dogo kwa ufugaji wa kuku wengi. Hasa kwa wageni waliohamia Dodoma, tunawakaribisha kutumia roko cage kwa sababu baada ya kuwa amepanga kwenye nyumba ile na akihitaji kuhama ana uwezo wa kuhama na banda lake. Sisi tumeweza kushika soko la ndani na soko la nje pia. Kama unavyoona hawa ni kuku aina ya layers. Huyu mteja wetu anafuga hawa kuku wa layers, tunamsimamia kwa kuanzia vifaranga, malezi ya vifaranga mpaka kwenda sokoni mayai. Kwa hiyo tunamuuzia vifaranga, tunamuuzia chakula, lakini pia tunakuwa tunamvisti kuangalia maendeleo ya kuku wake, na pia tunamhakikishia kwamba hata hangaika na soko, tuna soko kubwa ndani na nje ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kutumia kipindi hichi cha Mkulima Smart kutoka Dodoma, tunashukuru sana kwa kutuona sisi vijana kwa fursa tunazozifanya na maendeleo yetu na kututangaza pia kupitia YouTube. Tunapatikana kupitia Mkulima Smart wa ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki, kupitia Young World Feeder unapata mafunzo ya kilimo, sio kilimo, ni mafunzo ya kilimo bora. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.